Asante, karibuni kwenye kipindi Adventist Melody Waso Media TV. Acha nikukaribisha pamoja na wageni wetu ambao watakuja kujitambulisha kwa majina, wao ni wanani, wanatoka wapi na wanakuja kutoka wapi. Asante, acha tuwakaribishe. Jambo,
Okay, si jambo.
kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mika Mahuka, natoka kwenye kanisa la Adventiste hapo Butembo, kanisa la Adventiste Jerusalema.
Alafu wewe ni mwimbaji kwenye kwaya gani?
Yaani mi nakuwa mwimbaji katika kwaya, naimba katika kwaya TMI Praise Team toka kanisa la Adventiste la hapo Jerusalem.
Alafu
Utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe wale waliotukosea nasi. Utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe wale waliotukosea nasi. E mtetezi wa wanyonge, e mtetezi wa yatima, e mtetezi wa wajane na wote wasio na nguvu, watufunze tusihukumu, tusitendee watu mabaya, japo wametukosea, tunyamaze kimya, japo nguvu tunazo, tuwasamehe. E mtetezi wa wanyonge, e mtetezi wa yatima, e mtetezi wa wajane na wote.
hapa kwenye Francophone ya Mutiri, ni kitu gani ambacho umefaidika nacho unapomwimbia Mungu?
Yaani kitu ambacho mimi nimefaidika kwanza, yaani huu uimbaji ninapoimba najisikia na kuwa huru kabisa na najikuta nimekuja karibu na Mwenyezi Mungu, yaani inanipa mvuto mpya na inanipa pia na maisha mapya.
Alafu kwenye miaka hiyo ambayo umefanya, ni siri gani ambayo umetambua kwenye uimbaji?
Najua bwana mkubwa, uimbaji siri ambayo mimi nimetambua ni vitu ambavyo ni kitu ambacho kinajileta katika mtu, katika yani kitu kinajileta kwenye jisia la mtu na kinakusogeza tena karibu na Mwenyezi Mungu ili upate tena mvuto mpya.
Alafu wewe ni mwalimu kwenye kwaya hili ama ni vipi?
Yaani mimi nakuwa mwimbaji. Katika mwaka iliyopita nilikuwa mwalimu. Tulikuwa tukiongoza na mwalimu wetu ambaye anaitwa kwa Huska hapo. Huyo ndo mwalimu wetu, tulikuwa tukiongeza nao kwa miaka zilizopita, lakini muda huu na mwaka huu mimi si mwalimu, nakuwa mwimbaji.
Alafu kwenye kwaya hili la TMI kutoka Francophone Mutiri, ni kitu gani ambacho mmekipanga na ni kitu gani ambacho mmekifanya tangu mnapoimba Mungu, mnapomwimbia Mungu?
Najua bwana mkubwa, kitu ambacho tulifanya kwanza, tumefanya uzinduzi wa albamu yetu ya kwanza uliokuwa na kichwa kinachosema Shuka Chini. Pia tumejaribu kuenda mbele, tumefanya audio kwenye voli la pili na tumejaribu kufanya filmage na tunafanya hiyo filmage, na hapa usoni tutafanya uzinduzi wa kanda hiyo.
Alafu kwenye mwaka huu wa 2025 ni kitu gani ambacho mnajipangilia sasa kwa ajili ya mafans wenu?
Unajua hiki kitu tunachokipangilia ni uzinduzi na pia mambo mengine kama wanavyotuita huko kwenye matamasha fulani fulani, ndo kwanza kitu kikubwa tunapangilia uzinduzi.
Asante, niyo na kuingia jukwani. Ulisema kwamba ni kwaya TMI Team Praise. Ningetaka utupe maana ya Team Praise kama ni kusemaje.
Unajua bwana mkubwa, tunaposema TMI Praise Team, hiyo ni lugha la Kiingereza, yaani praise, tunasema praise inakuwa kusifu. Hiyo neno praise katika Kiswahili wanasema kusifu. Ndo hiyo kabisa.
Asante sana. Sasa sijui Mahuka ni kwaya gani katika mji wa Butembo ndio ambayo wewe unaikubali? Pale wakiimba unasikia kwanza Unasikia wanaimba vizuri.
Najua watu hizi siku hizi watu wameimba kabisa, wameimba. Tunakuta kwaya Gloria wakiimba, tunakuta pia rafiki zetu wanaimba pia. Yaani kuna watu kwanza ambao naamini kwanza ni rafiki zetu wa Gloria Kwaya, ndo tunakuwa na uhusiano bora kabisa na rafiki zetu wanaokuwa huko Sauti, huko wanaokuwa huko Michel. Pia kunakuwa na marafiki zetu wanaokuwa huko Butsundo, wao kabisa tunafatana kabisa, tunakuwa marafiki kabisa, na ukawatwika hilo jibu hilo swali watakuambia kana kwamba TMI ni marafiki zetu wa karibu kabisa.
Asante sana. Sasa tushukuru. Watu wengi wanasema kwamba TMI hamna account za YouTube, channel YouTube. Ni kwa nini kama ukurasa page za Facebook? Najua kwa sasa watu wanatumia mtandao na especially usipotumia mtandao utafikia ulimwengu, na kazi hii naomba ifikie ulimwengu. Kwa nini hamtumie mitandao kama YouTube na mitandao mingine?
Yaani bwana mkubwa, mambo hayaji haraka. Najua mambo hayaji haraka, mambo yanakuja tu sehemu tunapopangilia kitu hicho, na kunakuwa sehemu fulani tutawapa konti zetu ya YouTube, na ni hapo karibuni tutakuwa na konti yetu ya YouTube.
Ni mambo gani ambayo mnakuja nayo? Kwani umesema kwamba mambo hayakuja haraka. Ni mambo gani ambayo mmekuja nayo polepole? Kwani umetoka kusema kwamba mambo hayakuja haraka.
Najua bwana mkubwa, haya mambo
Yale ambayo yanakuja polepole ni yapi ambayo mmefanya?
haya ya YouTube tunayapangilia si kwa urahisi kufikia hiyo konti, lakini hiyo konti haitakuwa konti ya bure, itakuwa konti ambayo itatuletea vifaa vizuri, na itakuwa konti ambayo itakuwa watatia mambo mazuri na watu wataelimika na watabarikiwa.
Asante. Katika ndoto zako za uimbaji Mahuka, unataka TMI mufikie nchi gani pengine?
Yaani napenda hata tufike nchi zote. Najua wakati tutapata bahati tunaweza tukafika Rwanda, tunaweza tukafika hata Tanzania, yaani huko
Asante sana. Basi nishukuru pia kwa kukubali kufanya interview na Waso Media TV kipindi Adventist Melody. Sijui katika kwa nini TMI mnangoja tu mfanye uzinduzi wa kanda ndio mfanye interview. Kwa watu wengi wanasema hivyo kwamba mfanye interview mkuje kwenye redio, kuna ma fans wenyu wengi ambao wanahitaji hoja yenyu. Ni kama ni tabia ya makwaya mengi ya Butembo tunapoenda kumalizia, sijui ni kwa nini.
Najua mambo haya na inafuatana pia na wakati. Najua wakati kunakuwa siku, kunakuwa nafasi, kunakuwa nyakati fulani unaweza kuwa busy, yaani kila mtu anakuwa busy, na tulipendelea hii tufanye hii interview, na tulipenda kuonesha mafane zetu wanaotufuata eti kwamba sisi tunawapenda na sisi tunakuwa tayari na tutawapa mambo mazuri mazuri ambao watakaofurahia.
Asante sana. Niachie maki mzee mkubwa.
Basi tunapokwenda kumalizia kabisa, tutakuomba uweze kuwasalimu watu wa mbili watatu hivi ili tunapoondoka kabisa.
Okay, na wasalimu watu watatu. Mmoja anakuwa katika kwaya la TMI Praise Team, anayekuwa mwalimu wangu mkubwa anaitwa kwa Huska hapo, na pia nasalimu rafiki yangu anayekuwa kwenye kwaya la Gloria Kwaya, Gloria Kwaya hapo kwenye Vutara, hapo kwenye kwaya la Gloria Vutara, anaitwa kwa jina la ABC. Na kwa mwisho wanamuita ndugu Baraka tunayeimba naye kwenye kwaya letu la TMI Praise Team.
Hivi Baba Mahuka, huna mchumba pengine moja? Sijaona unamsalimu.
La, mimi ni single kabisa. Mimi sijakuwa na mchumba.
Asante sana.
Asante sana, ilikuwa ni kipindi Adventist Melody. Mimi nilikuwa ni Jide Bushiri, upande wa pili tulikuwa naye Berger Muindo, ilikuwa ni kwaya TMI kutoka Francophone Mutiri. Hata tuwatakie la jioni njema.